Ah, wewe umeweka nini? Wewe umeipandisha juu sana.
Babu sufufu. Ni mlango wa swafu. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sawu sufufakum, pigeni swafu katika swala zenu. Fa inna taswiyatu sufufi min tamami sala, kuziweka sawa zile swafu ndio kutimia swala. Sufuf ni jamu ya safu, moja inaitwa safu na nyingi zinaitwa sufufu. Watu wakiwa waswali lazima wakae wasimame swafu, na swala ni jamaa na jamaa ni swafu. Na Mtume asema katika hadithi nyingine, ala tasufuna, basi hamuweki swafu, hamufanyi swafu, kama tasufu almalaikatu inda rabbiha, kama vile malaika watakavyopiga swafu mbele ya Mola wao. Qalu ya Rasulullah, wakamwambia Rasulullah, kaifa tasufu inda rabbiha? Qala, Mtume akasema yatarasuna, watapiga swafu moja baada moja, wayukmiluna alawwal falawwal, kisha watakamilisha mmoja baada ya mmoja. Hapa hadithi hii ina makindano sana, na pia vile vile kuna aya mbalimbali ambazo kwamba zaleta utata, kwa sababu Mwenyezi Mungu hapigiwi mfano, hakuna mfano wa Mungu. Sasa ukisema malaika watapiga swafu, kisha Mwenyezi Mungu asema wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, utaitafsiri vipi aya hii kwamba atakuja Mola wako guu mosi guu pili, na malaika wamepiga swafu, atukue guard of honor? Hakuna kitu kama hiki. Mwenyezi Mungu laisa kamithlihi shay, hakuna mfano wake, si kitu, si mtu. Sasa watu watapiga swafu, si kwamba Mungu atakuja wapige guard of honor. Wajaa rabbuka, na atakuja Mola wako, si Mola atakuja, ni ile kudra yake, ile adhama yake ndio itafanya kazi, si kwamba ni mtu atakuja au malaika, si watu, si beings kama sisi tulivyo, ukasema watapiga swafu kama wasema la. Hii ni ile heshima ya adhama ya Mwenyezi Mungu Na ile heshima ya malaika wanapokuwa mbele ya Mwenyezi Mungu, si kwa sababu ya kuwa watapiga swafu kama tupigavyo sisi swafu. Na sawu sufufakum, hii ni fi'lu amri, manake mujalie muwe sawa sawa, sio mmoja mbele mmoja nyuma. Fa inna taswiyatu sufufi, ile kuwa swafu zikawa sawa, min tamami swala, ndo kutimia swala. Si kwamba swala haitoswihi. Kutimia swala ni ile kukamilika ile swala. Zile swala zina daraja zake. Hii ni taalilu lil amri, ni kuona ile amri yenyewe lengo lake ni hilo, kwamba taswiyatu sufufi ni katika kutimia swala, liannahu min tamami aljamaa waljamaa min tamami salati, na ile jamaa ndio kutimia swala, ndio ikawa fakana taswiyatu sufufi min tamami sala. Na Mwenyezi Mungu, Mtume aliposema sawu sufufakum, si kuwa watu wawe maguu kwa maguu yashikane basi, lakini ni aami zaidi, iwe mustaqiman, ile jamaa ile watu ijaliwe ni mustaqiman. Tena yashmulu atakarub, lazima muweko karibu. Na kama alivyosema Mwenyezi, kama alivyoumba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu, alladhi khalaqa fasawa, ameweka kila kitu mahali pake. Sasa katika faida za hadithi hii ni kuonesha kwamba mashru'ati sufufi fi salati jamaa, katika ni lazima katika swala za jamaa ni sharia kuwe na swafu, kwa sababu Mtume alikiri akasema, fa inna taswiyatu sufufi min tamami swala. Wengine wasema kwamba swala itabatilika, lakini wasema la, hapa swala haibatiliki, hutopata jamaa, hutopata fadhila za jamaa. Na si mwanzo wa swala, si mwanzo wa swala, ni kutoka mwanzo mpaka mwisho wa swala. Usifunge swala ukawa kwenye taswiyatu sufufi, ikimaliza raka ya kwanza, raka ya pili, wewe uko one ahead, ushamtangulia, pengine 2-3 meters wewe uko mbele. Na huwezi kupata fadhila za jamaa ikawa wewe umekuja kwenye swala umeona nafasi haijamalizika kule, ukawa una lazima uunge swafu ya tatu.
Ambapo safu ya tatu ya pili haijamalizika, lazima mjaze ile safu ya pili, mjaze safu ya pili, kisha muje na swafu. Swafu ikiwa kuna kipia haivundi swafu. Kuna watu wengine hawataki msikiti uwe na vipia kabisa, vita. Kwa sababu gani? Kwambia bwana, watu hawatopata kuwa swafu moja. Swafu kuwa moja ni baina yako wewe na yule wa pili wako. Ikiwa kuna hail, kuna kiviziwizi cha kipia, unakuja baada ya kipia inaanza inaendelea, si lazima iwe mshikane. Watu wengine mvita kiasi cha kwamba kwenye misikiti hawataki msikiti ujengwe kwa vipia. Msikiti wa Mtume una vipia. Huyo mwenye sharia, huyo mwenye sharia pale, raudhatun min riyadhil janna, pale ile sehemu ambayo ni bora kuliko mahali popote, kuliko misikiti yenu iliyojengwa kwa pengine kwa pesa za riba au kwa nini. Msikiti wa Mtume viko vipia, havikuvundwa vile vipia, na vipia havipingi jamaa. Watu wengine huwa mwaweza kuswali mbele ya vipia au kabla ya vipia, hata ukaswali baina ya vipia hakuna neno. Na pia tuseme haikupatikana taswiyatu sufufi, haivundi swala, si katika kitu ambacho chavunda swala. Mtume asema min tamami swala, ni kutimia swala. Wa Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul latasawunna sufufakum au la yukhallifanna Allahu baina wujuhikum. Maneno magumu haya, maneno makali sana. Mtume asema la tusawunna, lamu hini ni ya kuapa, muwatiun lilqasam. Mungu akitaka kuapa kwa jambo kulitilia mkazo, kutilia lamu hii. Tena tadulu ala qasamin mahdhufi, kile kinachoapiwa kimeondolewa. Watakdiru wallahi la tasawuna, manake Mtume asema wallahi, anaapa hamutoata nyinyi kuweka swafu sawa. Na hii ni yote ni jumla tu muakkadatun, ni jumla ya maneno yote haya yametoka kwenye neno moja tu, lamu walqasam wanuni taukidi. Lamu la tusawuna, na hii kasamu yenyewe kuapa kwenyewe, na nuni la tusawuna yaitwa nuni taukidi ya kutilia mkazo, na mambo hayo hujaza sana kwenye Qur'ani, iko sana kwa namna kama latarawunna aljahima, lamu ile muwatau lilqasam, kuna kasam hapo, kisha kuna nanuni ni taukidi thaqila, latarawunna aljahim thumma latarawunna aina alyaqin.
Thumma latusalunna yawmaidhin anin naim, Mwenyezi Mungu hapa hapa mtauona moto, si mambo ya mateso, uko moto na mtauona. Thumma latarawunaha aina alyaqin, mtaona kwa macho yenu. Kisha thumma latusalunna, kisha mtaulizwa siku hiyo. Sasa hapa Mtume asema latasawunna sufufakum, wallahi hamutoata nyinyi kuweka safu zenu, au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, au Mwenyezi Mungu atawabadilisha baina nyuso zenu. Kuna maneno mengi wanazuoni wamesema juu ya la yukhalifanna Allahu, Mwenyezi Mungu aweza kuzibadilisha nyuso zenu. Mwenyezi Mungu aweza kufanya jambo lolote, kuonesha kwamba swala kitu kikubwa sana. Mkifanya mtezo mweza kugeuzwa nyinyi nyuso zenu, mara mkawa kima tu. Kwa Mungu hilo ashafanya kwa Mayahudi, aliwaambia kunu qiradatan khasiin, wakawa matungiri. Msiteze na swala. Wanazuoni wengine wasema hii ni mijihati taukidi, kuna hisian wa maanawia. Hisia ni kubadilika ile, Mwenyezi Mungu aweza kufanya jambo lolote mkifanya ujauri kwenye swala zenu, au ni maanawia kwamba kimaana mkitofanya swafu zenu sawa sawa kwenye swala na hamutokuwa sawa sawa katika mambo yenu, mutakuwa siku zote ni nyinyi ni khilafu baina al-umma, mwateta saa zote. Swala zenu hazitowafanya kuwa kitu kimoja. Wewe ombea Mungu ina salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati, Mungu akwambia huna swala, huna mahaya yangu wala mamati. Mutakosana kwenye swala, nyoyo zenu hazitokuwa pamoja. Na hili ndio jambo ambalo lilioko. Kila kitu ndani ya swala kuweka watu wa kitu kimoja, kutoka mwanzo wa inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati, kisha kwenye Fatiha maneno ni hayo hayo, ukenda kwenye sijida, kwenye nini, naombea Mwenyezi Mungu vile vile, Allahumma laka sajadtu wa bika amantu. Ukenda kwenye nino, kwenye tahiyat. Lakini kwa kuwa hamkuweza kuihtiramu ile swala mkaa kwenye swafu zenu, mutateta siku zote. Mkipiga salamu, wewe wapiga salamu watu wa kulia na watu wa kushoto, lakini ni urongo, watu wateta baada ya salamu. Misikiti watu wasikizani, mwadhini na imamu na maamuma wasikizani. Ni kwa sababu ya taswiyatu sufuf. Mwenyezi Mungu huitoa ile baraka na amani. Walimuslim, riwaya ya Muslim, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusawi sufufana, alikuwa yeye mwenyewe ni kazi ya imamu. Imamu kazi yake sikuingia Allahu Akbar akapiga, lazima aangalie watu wamekaa sawa sawa. Mtume alikuwa akaenda, alikuwa safari moja ameswali ila Allahu Akbar, akaona lo, akazunguka hivi akamwona mtu kidogo ametoka mbele, akaenda akamweka sawa na hizrani yake. Yeye lazima kama kiongozi apange watu. Usiseme tu rusu sufufakum, angalia watu wamekaa sawa. Hata kaannama yusawi biha alqidah, alikuwa kama ambao akiwaweka watu kwa ile fumo, alikiweka watu sawa. Hata idha raa, mpaka anapoona an qad aqalna anhu, kwamba wamekaa sawa sawa. Thumma kharaja yawman, kisha siku moja akatoka. Fakama, akasimama.
Hatta idha kada an yukabira, ilikuwa karibu apige takbiri. Faraa rajulan badia sadrahu, akamwona mtu kwa mbali ametoka kifua chake kimeko mbele zaidi. Faqala ibadallah latasawunna sufufakum, hamuto hata nyinyi kuweka. Sasa hadithi hii akawaambia, ya ibadallah la tusawuna sufufakum, hamuto hata nyinyi kuweka swafu zenu sawa, au la yukhalifanna Allah, Mungu atawafanya mwe bange bange, mukhalifiane, musisikizane, baina wujuhikum, baina yenu nyote. Hadithi yatufundisha kwamba imamu ni kazi yake aangalie watu na awapange watu na pia awatahadharishe watu umuhimu wa jambo hili la taswiyatu sufuf. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
ويسن في الجلوس بين السجدتين.
Imesuniwa kuketi baina sijida mbili. Ukisujudu utatoka utaketi, kisha utasujudu tena. Tena yusanu fil julusi baina sijida al-iftirash, hiyo ndio sunna al-iftirash, kuketi iftirash. Ile aljulusu baina sijidataini ni nguzo za swala, namna ya kuketi ndiyo sunna. Kuna watu yataka uketi namna hii, urudi, hii ndio iftirash. Guu la kushoto litie nyuma, utie chini hapa, na hii kutoka kwenye sijida. Ikiwa kuna sababu huwezi, yale maneno mengine. Kuna wengine huwa manake wakishatoka kwenye sijida namna hii, wakirudi huwa hawawezi mpaka wasimame namna hii, ni udhuru. Lakini ikiwa ni mtu akisawasawa, kutoka kwenye neno utarudi hapa kwenye iftirash. Rabbi ighfirli warhamni wajburni wasturni waafini waafu anni. Na ni muda mfupi tu, lakini muhimu zile dua. Mwambie Mungu wajiburni wasturni, unisitiri, uniungeunge, waafini na uniafu. Wawadhu yadaihi, na uweke mikono yake kariban, yani mikono yake uweke karibu na magoti yake. Wa nashru asabiha, na uzitanue, siweke hivi, uzitanue asabia. Wadhamuha, na uzifunge huku ukisema rabbi ighfirli warhamni wajburni warfani warzuqni. Manake hii ndio muhimu zaidi, watu wataka kushika, umwambie Mungu warzuqni, waafini waafu anni. Wayusannu, na imesuniwa jalsatun khafifa, iwe ni jalsa nyepesi, sio sana, lilistiraha kadra julusi baina sijdatain, kadri ya Ile mketo wenyewe baina sijdateni, baada kulli sajdatin, baada ya kila sajda, yaqumu anha, utainuka, ila sujuda tilawa, isipokuwa sijida tilawa. Sijida tilawa huwa hakuna. Wali'timadu biyadaihi ala al-ardi, na ukitoka kwenye chini huku sasa wainuka inda alqiyamu, utategemeza mikono yako na huku iko wazi namna hiyo. Ushatoka hapa utategemeza mikono yako ili usiwie ile mikono yako ikupe nguvu, usapoti uinuke juu. Lakini watu siku hizi weka ngumi hivi, hakuna mambo haya, ni hivi. Wayusannu fi tashahudi al-akhir, na imesuniwa katika kile kitako cha mwisho cha tahiyatu atawarruku. Hiyo atawarruk ni nini? An yakhruja rijlahu, atatoa jiguu lake la kushoto, min jihati yaminihi wayulsika warikahu bil ardhi, kisha liambatane na matako yako na ardhi. Illa man alayhi sujuda sahwin, isipokuwa yule ambaye kwamba ana sujudi sahwin au masbuqin, au yeye afuata, basi fayaftarishu, atafanya iftirashi. Wayadhau yadahu lyusra, ataweka mkono wake wa kushoto ala fakhidhihi lyusra, ataweka kwenye mapaja yake ya kushoto, fil julusi, katika kuketi, litashahudi, katika tashahud, wa ghairihi, na penginepo. Saa nyingine wawezi, manake kuna balance kama kina sisi tena wa maball joints haya shiki tena mpaka uweke hivi, lakini ukiwaweza utani mabsutatan, iwe iko ziko wazi zidole zako hizi, madhmumatan, zimefungwa, muhadhian biruusiha, zimefungwa katika zile zitwa zake za zidole, tarafa rukba, mbele ya manake utajifunga hivi kwenye magoti. Wawadhu yalyumna, utaweka mkono wa kulia ala tarafi rukba, mwanzo wa magoti alyumna. Wa an yakbidha fi tashahudaini, utashika wewe utakabidh katika tashahudi mbili, asabiaha, zile zidole zake, illa almusabbihati, isipokuwa zile za tasbihi, kidole cha shahada. Fayursilaha, utakinua, wayadhau ibhamu tahtaha, ibhamu utaika chini yake, ibhamu utaika chini yake, itakuwa kama 53, manake hii ni 50 na hii ni 3, 53 itaika hivi. Kaakidi 53, itakuwa kama uliofunga 53, manake hii ni 50 na hizi ni 3, itaika hivi. Warafuha, utakiinua kidole hiki inda awali qaulin, pale mwanzo wa lile neno illa Allah, manake utasema ashhadu an la ilaha illa Allah, utakiinua bila tahriki, bila kukitezesha tezesha. Wengine utezesha tezesha hivi, Wa akmalu tashahud, na ile tashahudi yenyewe ukamilifu wake, ila tahiyatu yako ni kusema atahiyatu almubarakatu assalawatu atayibat. Na hii ndivyo Mtume alivyoisema alipokwenda Israi na Miaraji. Alisujudu akamwambia Mungu, attahiyatu, maamkuzi mema, almubarakatu, yenye baraka, assalawatu atayibatu, nzuri, swala mzuri, lillahi, ndako wewe. Jawabu ya Mungu ilikuwaje? Mungu alimjibu akamwambia, asalamu alaika, salamu ndako wewe, ayuha nabii, e mtukufu wa daraja. Wewe utakusema mtume ni kama mtu. Mungu amwambie ayuha nabii, mtukufu wa daraja. Wewe unataka kumfanya mtume kama mtu tu. Tena akamwambia wa rahmatullahi, wewe ndio rehma ya Mwenyezi Mungu, hakuna mwingine. Title hii alipaa mbinguni. Kisha akaambiwa wa barakatuhu, wewe ndiye baraka. Jibrili alikuwa yuko mbali kamde msikitu, asikia habari. Manake alifika wakati Mtume alipokwenda pale akamwoni Jibril, akamwambia Jibril, hapa rafiki humwata rafiki yake mahali kama hapa. Akamwambia wewe ukenda utapasua, mimi nkenda nitateketea. Alifika mahali Jibril hawezi fika, lakini ayasikia yale maneno, atahiyatu almubarakatu salawat assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullah. Jibril naye alijibu, assalamu alaina, salamu ndetu sisi pia, na sisi tuingie kwenye fungu hilo. Wa ala ibadillahi salihin, na waja wema pia waingie, malaika waingie na waja wema waingie. Mtume akasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Mungu akamjibu akamwambia wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hii ilikuwa ndio dialogue ya maamkuzi mema. Wa akmalu salati, na ukamilifu wa swala, ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kumswalia Mtume. Manake lazima huna swala ukawa utamswalia Mtume, useme Allahumma salli ala Muhammad abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala ali Muhammad wa azwajihi wa dhurriyatihi. Imsikilie Mtume na ali zake Mtume na wake zake Mtume na vizazi vya Mtume, lazima uzitole salamu. Vipi usiwape? Lakini lazima vizazi vya Mtume lazima uzipende. Mwenyezi Mungu ansema, mimi sitaki jambo lolote kwenu nyinyi, sitaki ujira munilipe, lakini mimi nataka muwapende vizazi vya mtume wangu. Na hii ndio amri, ndio kwenye swala ndio tumwambia, twatoa ile twamhakikishia Mwenyezi Mungu mara tano kwa siku kumwambia Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, na dhuria yake na azwaji zake, ili manake tumesarenda mapenzi yetu yako kwenye nyumba ya Mtume. Kama barakta, kama ulivyombariki Ibrahimu wala ali Ibrahima. Lakini Ibrahimu hakuambiwa na dhuria zake, wewe uliambiwa na dhuria zake. Yeye Ibrahimu alimwambia Mungu, wa min dhuriyati, na dhuria zangu. Mungu akamwambia la yanalu ahdi dhalimina, kuna wengine watakwenda wataleta balaya hapa, watauana kwa wao dhuria zake. Fil alamina innaka, hakika wewe hamidun, mwenye kuhimidiwa, majidun, mkubwa. Waduau ba'dahu bima shaa, Utatoa dua utakayo baada hapo. Kwanza ni swala ya Mtume na ali zake na dhuria zake. Ukitaka, huo ndio ufunguo wa dua. Usiombe dua hatukajifanya wewe uko karibu na Mungu sana, hutaki kumtaja Mtume, utarudishiwa dua yako, haitofika popote. Dua ni lazima uanze na Mtume. Ikiwa kwenye swala wewe umswalie Mtume na ali zake na dhuria zake, kisha ndio muombe Mungu na waomba Mungu. Basi na katika kila dua kwanza mswalie Mtume na ali zake Mtume na dhuria zake, kisha ndio uombe Mungu, ya Rabbi, mambo yangu mabaya Bwana, mtengenezea Bwana, kwa haki ya mtume wako, kwa haki kwa alibeti zake, kwa haki ya dhuria zake. Basi uangalie Mungu ataka wewe umtambue Mtume Muhammad basi. Wallahu wa rasulu alam.